Akizungumza na ZBC huko Kangagani, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamisi Osman na mkuu wa wilaya Wete ndugu Rashid Hadid Rashid wamesema vitendo hivyo ni vya unyanyasaji na wala havikubaliki katika jamii. Wamesema serikali itahakikisha inawatafuta na kuwakamata waliochoma moto nyumba na waliokata migomba na kuwafikisha katika vyombo vya sheria ili viweze kutekeleza wajibu wake dhidi ya uhalifu waliofanya.
Jambo zuri, tunalaani sana serikali ya mkoa vitendo ambavyo vimefanywa na watu hawa, kuona kwamba haya yanayotendeka ni matendo ambayo yamepangwa na yamekusudiwa. Sasa tumo katika kuona na kutafuta namna ya kuwatafuta wahalifu. Sisi tunawatafuta maadui. Watu wapo wengi ambao hawana mashaka, hatuna matata nao, lakini tunawatafuta hawa ambao Hamadi Masudi na wenzao wamewapanga kufanya kosa hili. Mimi naamini wanaofanyiwa hivi wanapewa nguvu zaidi ya kwamba wao waendelee kwa CCM zaidi. Tunawaomba waone serikali kwamba iko pamoja nao.
Kwa kweli si tabia mzuri walioifanya, ni kuwadhalilisha watu kama hawa. Mtu kapanda migomba yake muda mrefu, lakini hali leo tayari ana tamaa ya kula ndizi, hali imekuwa kama hivi. Sasa sisi tunawalani sana.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamisi Osman kwa niaba ya serikali kuu alikabidhi shilingi 500,000 kwa Hidaya Faki Ali na shilingi 500,000 kwa Hassan Salim Rashid wa Kangagani ambao nyumba zao ziliunguzwa moto na watu wasiojulikana.
Ni salamu za viongozi wetu wa kitaifa kwamba wao wanasema wako pamoja nanyi, msivunjike moyo. Haya ni matukio Mungu aliyepanga yatokee.
Wakitoa shukrani zao baada ya kukabidhiwa fedha hizo, wananchi hao wameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapatia msaada huo na kuwa pamoja katika kipindi chote cha kufanyiwa vitendo hivyo.
Asanteni sana, namshukuru sana serikali.
Haya,
Nashukuru serikali kunisaidia huu msaada walionipa.
Uongozi huo wa mkoa ulikagua mashamba tofauti ya migomba katika eneo la kwa Sharifu Shehia Kangagani ambayo imekatwa katwa na watu wasiojulikana usiku wa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu. Nikiripoti kutoka wilaya Wete, naitwa Raya Ahmada wa ZBC.